Mchana wa leo ni mchana ambao umeona vyema nisimame kuhitimisha hotuba za wiki nzima. Naomba utie kaa la moto kinywani mwangu, ninene yaliyo makuu ambayo ni hitaji ya wokovu kwa watu wako. Kila aliyekuja akiwa na kiu, muondolee kiu, aliye na njaa mshibishe, maana neno lako ni chakula cha uzima. Twaomba kwa jina la Yesu, amina. Mchana wa leo ni mchana mwingine tena, nikualike katika somo lile lile linalotupatia uzoefu wa kutazama na kuona. Tunaweza kuiona barua moja ya Filimoni. Tufungue kitabu cha Filimoni baada ya kuwa tumepata idea katika kitabu cha Isaya. Filimoni ni kitabu kadogo sana. Wale wasio na mazoezi ya kufungua Biblia anaweza akachukua dakika 5 kuipata Filimoni, lakini usipate shida, ukitoka Timotheo ukaenda Tito, unaweza kufika Filimoni. Filimoni sura ya kwanza ina sura moja tu. Katika sura hiyo moja tutaona mambo mengi kadhaa ambayo muda hautoshi kuyamaliza, lakini basi tutagusia mambo machache muhimu. Ni nyuma ya Waebrania kidogo kama hujafika, na kama umefika sema amina. Muda hautoshi, tungesoma mafungu yote 23 na 5, lakini nitaeleza mambo kadhaa hapo. Mtu mmoja asome kwa haraka kabisa, dakika 3 naamini au 2 zaweza kufika hapo tunapotaka kusema
Anasema
habari za uzoefu wa kuitazama barua inayokuweka huru.
wewe na mimi pia. Fungu la 14.
Ndio.
Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Fungu la 17.
Ndio.
Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe.
Asante. Funga Biblia yako, tukae, tutulie, tusikilize sauti ya Bwana. Mwandishi wa waraka huu ni Paulo mtume. Paulo ni mmoja ya mitume ambao hawakutenda kazi uso kwa uso na Yesu wakati Yesu akiwa duniani. Paulo kabla yake aliitwa Sauli. Sauli alikuwa akifanya kazi chini ya serikali ya Kirumi na baraza kuu la Sanhedrin. Sauli anatajwa kuwa mmoja wa wasomi katika baraza la Sanhedrin ambaye alisoma chini ya mtumishi wa Bwana kamanda mmoja anaitwa Gamalieli, msomi mkuu. Kama ni dunia leo tungesema Profesa Gamalieli. Sauli anatajwa kuwa mmoja mwenye maumbile mafupi lakini mwenye mnene, mwenye miguu ya kupinda hivi kidogo, lakini mwenye uwezo mkubwa, aliyekuwa jasiri, mwenye nguvu. Na Sauli anatajwa kwamba katika serikali ya Kirumi alikuwa mtu wa kujivunia. Kwa hivyo alipewa mamlaka kuhakikisha kwamba anashughulika na wale wanaohubiri habari za Yesu Kristo alikufa akafufuka. Sauli alifanya kazi kwa muda mrefu, akawa kero, tishio kwa kanisa la awali. Na hivyo Mungu akaona kuna kitu cha ziada. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe huwezi kuona, Mungu atakuona. Kama wewe hutamuona, Bwana atakuona. Ikiwa wewe utajificha kama Yona, Bwana anaweza kukuchomoa mahali popote. Sauli akiwa na barua siku moja ya kwenda kuwakamata Wakristo kule Dameski, akakutana na Yesu uso kwa uso. Na anapokutana na Yesu, Sauli akapigwa upofu, haoni siku 3. Sauli kiburi chake na elimu yake haviwezi kumsaidia. Sauli ujasiri wake na nguvu zake haziwezi kumsaidia tena, maana hajui aendako. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Sauli akalia, anahitaji kuona.
Tuliona juzi katika Mwanzo 21 fungu lile la 17, 16 na 17, Ishmaeli na mama yake walipokuwa katika jangwa la Beersheba, msaada wao ulipatikana kwa kulia. Wanapomlilia Bwana akafungua macho yao, wakaona kisima kando yao, wakayaona maji, maana alikuwa ameishiwa maji. Tuliona mazingira ya jangwani ni mazingira hatarishi, mazingira magumu kama ambayo Sauli anakutana nayo. Ndipo Bwana anamtuma Anania. Anania anaambiwa, nenda katika njia iendayo Dameski, kuna mtu mmoja muhimu sana, na huyu si mwingine ni Sauli mtumwa wangu. Sauli anatokewa na Anania, akaombewa, akawekewa mikono, magamba yakadondoka chini. Bwana asifiwe. Magamba yanatambulishwa kama dhambi na kiburi, majivuno, uovu, ukatili uliokuwa ndani ya Sauli. Halafu Sauli anabadilika, anaitwa jina lake ni Paulo. Ukikutana na Yesu katika kambi hili, jina lako linaweza kubadilika. Unaweza kuitwa Mkristo mwaminifu, mtumishi wa Bwana, mwinjilisti bora, mtendakazi katika shamba la Bwana. Sauli anainuka anakwenda kuhubiri bila semina. Roho Mtakatifu unapoamua kujihusisha, atakuwezesha, atakupatia maneno ya kusema. Habari hii nimeieleza kama figa mahali ambapo tunaenda kueleza habari za Filemoni. Kwa hiyo Paulo akaanza kuhubiri Injili, akaenda Rumi, lakini watu wanamshtukia. Unajua mtu anapoongoka bado watu hawamwamini. Baada ya kambi hili, Roho Mtakatifu atakutambulisha, utaaminika. Ndiyo, Sauli bado wana mashaka.